Ruka juu kama Masai tunasema ruka juu, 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 ruka kwa Yesu, ruka juu, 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 ruka juu. Yesu. Imanueli, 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 Imanueli. Yesu aweza, milele aweza, ye anaweza yote. Yesu, Yesu muweza, Yesu muweza, Yesu muweza. Ah, hallelujah, hallelujah. Yesu nakombolewa tena kwa damu, kwa damu ya Yesu nimekombolewa Bwana, kwa damu kwa damu ya thamani nimekombolewa nawe Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu tumeketishwa na kuunganishwa na Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuadhimisha. Mungu wa rehema, piga makofi, shangilia damu ya Yesu, shukuru damu ya Yesu, mshukuru Bwana Yesu kwa damu yake. Piga makofi, mshukuru Bwana Yesu kwa damu yake, damu iliyokukomboa, damu iliyokutakasa, damu iliyokulipia gharama, damu iliyokununua, damu iliyosimama kwa niaba yako. Ilikupasa damu yako imwagike, lakini Yesu akamwaga damu yake ili wewe damu yako isimwagike. Tuna kila sababu ya kumwadhimisha Bwana, tuna kila sababu ya kumwinua Bwana. Hakuna aliye kama yeye, hakuna kama Yesu. Mungu mkuu, mwenye nguvu na uweza, asante kwa sana wakati huu tunapoingia katika baada ya neno. E Mfalme, e Mwokozi, e Bwana, tazama neno ni wewe mwenyewe Baba, tunaomba ukajidhihirishe kwangu na kwa kila mmoja katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunamhitaji huyu Yesu aliye neno akaingia ndani yetu kusikia neno lako, kupitia neno lako Bwana, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, ninainuka kinyume na wakuu wote wa giza kwa jina la Yesu. Nainuka kinyume na wakuu wote wa giza ambao wameinuka, wakuu wote wa anga ambao wameinuka kinyume na kila mmoja, wameinuka kinyume na mahali hapa, kwa mamlaka jina la Yesu wa Nazareti. Ninateka nyara watawala wote, wenye nguvu wote na jeshi ya pepo wabaya wote katika ulimwengu wa roho, kwa mamlaka jina kuu la Yesu wa Nazareti. Ninatangaza ukuu wako Bwana angani na nchi kavu, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Ninatamka network zote kinyume na network yako e Bwana, tunazikata, tunaziharibu na kuzivunja kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunatangaza network ya damu ya Yesu ikawe pamoja na sisi, ikatufunike, ikatuzingire. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru kila fikra ikaweze kunyenyekea na kutii elimu yako Bwana. Ninateka nyara kila ngome za fikra na mawazo zinazojiinua kinyume na elimu yako Bwana. Tusaidie Mungu katika uchache uliotuita Bwana, tukawe sababu ya chachu ya chumvi ya ulimwengu katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunakuadhimisha, tunakutukuza. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Mwambie umebarikiwa kuwepo mahali hapa. Mwambie hautotoka jinsi ulivyokuja. Jana tumeangalia kwa uchache kwamba kwa ule mfano Yesu aliutoa Baada ya kuponywa wale watu 11 ambao walikuwa na ukoma, watu 10 ambao walikuwa na ukoma, mmoja alikuja kumshukuru, au kwa tafsiri nyingine alimshukuru kwa njia ya kushuhudia kwamba amepona. Na Yesu akamwambia uponyaji wako umefanya nini? Umekamilika. Lakini pia kuna kitu pia alimwambia, akasema akajionyeshe kwa makuhani, manake yule mtumishi au wale watumishi wa Mungu, na akatoe sadaka. Tafsiri nyingine inasema sadaka ya kutakasika kwake, lakini tafsiri nyingine inasema sadaka ya shukrani. Sema aha. Kwa hiyo katika kumshukuru Mungu kuna njia mbalimbali, lakini njia moja kubwa ya kipekee ni katika kushuhudia kile ambacho Bwana amefanya. Amen. Na katika hili maandiko yanasema wazi ya kwamba tunapokea ushindi juu ya shetani kwa neno la ushuhuda wetu na kwa damu ya mwana kondoo. Manake ushuhuda wako tunajumlisha na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Manake ni damu ya Yesu. Sema ushuhuda pamoja na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Sema damu ya Yesu. Wangapi wanatamani ushindi? Unajua tunashindana na shetani, sawa, na nguvu zake za giza. Kwa hiyo kama unataka ushindi, mwambie mwenzako ni kwa kushuhudia tu. Basi tuna muda mchache sana. Kama kuna jambo Mungu amekutendea, tuanze na wale watu wa jana. Wangapi walikuja jana tulikuwa nao? Amina. Kwa hiyo mimi naamini, mimi binafsi pia nimetembelewa. Mungu amenigusa. Mungu anaponitumia haina maana mimi anigusi, ananigusa na anakugusa. Kama kuna jambo lolote Bwana amekufanyia siku ya jana, inawezekana hajakamilika, lakini kukamilika kwako kutafananishwa na yule miongoni mwa wale wakoma 10 aliyekuja kutoa ushuhuda kwa Yesu, na Yesu akamwambia kwa sababu hiyo uponyaji wako umefanya nini? Umekamilika. Mwambie mwenzako ukishuhudia uponyaji unakamilika. Unaweza ukasimama na miguu yako ukaja hapa mbele. Mwambie mwenzako usiogope. Tuwapigie makofi wanapokuja. Nisaidie kuwapatia mic. Okay. Madam Levina, naomba nisaidie kuongoza ushuhuda. Kwa ufupi, unaitwa nani? Yesu amekutendea nini?
Kristo. Kwa majina naitwa Catherine Lucas. Namshukuru Mungu jana aliposema ambao hawana kazi waje mbele waombee. Mimi nilifika mbele kwa niaba ya baba yangu. Nilipoombewa, nilisimama pale, sio mimi naomba kazi, nilimwombea baba yangu apate kazi. Leo asubuhi niko nyumbani anapigiwa simu kwamba amepata kazi Mwanza, inabidi aende kuanzisha nyumba. Namshukuru Mungu.
Makofi hayatoshi. Mpigie Yesu makofi ya juu. Endelea kusimama, binti, endelea kusimama. Endelea kusimama. Unaweza kusimama pale. Pita hivi. Sema utukufu kwa Bwana Yesu Kristo. Amina.
Wapendwa wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Rosemary Mariseli, nimetokea sehemu ya Muleba Nshamba. Nilikuja jana hapa nilivyoambiwa kwamba kuna mtumishi wa Bwana, ikabidi nije. Nilianza naye maombi muda alioanza mpaka tukafunga naye, lakini walipofika katikati, kwa kweli Mwenyezi Mungu alinigusa. Mimi niliugua, nina mwaka mmoja na miezi 6, nimeshahangaika kwenye maombi kila sehemu. Mahospitali nimeenda lakini sipati tiba. Kwa kweli nilikuja hapa jana tu nimepona. Nilikuwa nabanwa kifua, kichwa kilikuwa kizito kama vile sio cha kwangu, nimejitwisha jiwe. Yaani nilikuwa siwezi kupata usingizi, nilikuwa nalala tu kwa shida, lakini jana nimelala niko salama. Namshukuru Bwana wetu Yesu Kristo. Nazidi kumshukuru mtumishi wa Bwana, aendelee kueneza neno la Bwana na kutufundisha sisi ambao hatujakamilika tuweze kukamilika kama yeye. Alafu isitoshe nawashukuru na wahudumu wake, kwa kweli jana walinisaidia. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ametoka mbali sana, sawa? Kwa hiyo Mungu kwa upendo wake akamponya kwanza kama alivyoshuhudia, lakini pia akampatia mahali pa kupumzika, kwa sababu angerudi kule anapoishi ingeweza kuwa ni changamoto kurudi leo. Amina.
Jamani, Yesu ni mzuri, tumpige Yesu makofi. Na tukirudi nyuma kidogo, huyu binti alikuja jana, hata mimi nikashangaa, maana nishaye kumwombea, nafikiri uko form 4, form 3. Yuko form 3. Sasa form 3 na kazi wapi na wapi? Mwambie mwenzako kazi na masomo wapi na wapi? Sema imani kwa niaba ya baba yake. Kwa aliposikia yeye anajua kwa sababu ni mtu mzima sasa. Anajua baba yake ana kazi. Kwa akasema acha niende nikamwakilishe baba yangu. Mimi kwa sababu amenizaa, naamini nikiombewa mimi ni baba yangu anaombewa. Kwa amekuja kumwakilisha baba yake na Mungu akafanya muujiza, amepata kazi. Tumpigie Yesu makofi jamani. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Judith Alexi. Mimi story yangu ni ndefu lakini nitakatisha kidogo. Nimehangaika kwa muda mrefu. Lakini jana wakati wanasema kushuhudia, mimi nilikuwa hapa nasikia ni mzito, ni mzito, ni mzito. Nimeishi kwa woga, nimeishi kwa wasiwasi, lakini jana mtumishi wa Mungu alivyohubiri nikasikia nimekuwa mwepesi. Nikajikuta naimba hadi nimefika nyumbani ninaimba tu, nasikia amani, niko mwepesi sana. Ninamshukuru Mungu kwa hilo, nimepona.
Kwa hiyo uoga huko tena.
Haupo tena.
Na jana nilipokuwa nazungumzia kuhusu imani nikasema adui mkubwa wa imani mmojawapo ukiachana na dhambi, mwingine ni hofu. Sema hofu, mashaka, wasiwasi, uoga ni kitu kimoja. Lakini jana amejitahidi sasa na neno la Mungu na mafundisho, amepiga hatua na Mungu amemkomboa. Amen. Anaishi maisha ya furaha sasa. Anaishi maisha ya amani. Sasa hivi huogopi chochote. Ulikuwa unaogopa nini?
Yaani nilivyougua. Kwa hiyo nilikuwa kila nikilala nasema ndio wakati umefika.
Wakufa.
Ndio nitarudia tena kuumwa Mungu wangu. Nikimkutana aliyechanganyikiwa na nakuwa na hofu. Nikisali mume wangu ananiambia mbona unasali sana? Utaumwa. Naacha kusali. Lakini jana yaani nilifunguka, nikaacha mambo ya woga, nikawa mwepesi hadi nimeenda nyumbani nimeimba, nimeruka.
Asante Yesu. Asante.
Namshukuru Mungu.
Asante Yesu. Amina. Asante.
Amina.
Kuna mwingine? Okay. Tunyoshe mikono yetu kwa hawa ambao wametoa kwa sababu ya muda sijui, lakini Mungu atatupatia wakati mwingine. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakukumbusha Bwana, umesema tukukumbushe ingawa usahau. Kwa neno lako umesema tunapokea ushindi kwa neno letu la ushuhuda na kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Ninainua ushuhuda wao mbele zako sawa sawa na neno lako. Ninaambatanisha ushuhuda wao na damu ya mwana-kondoo wa Mungu aliye hai, Bwana wetu na Mwokozi wetu, damu ya Yesu ya msalaba. E Mfalme, ninatangaza ushindi juu ya magonjwa, juu ya maradhi na utawala wa nguvu za giza katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninatamka kinabii kila mlango na malango ambayo shetani, kuzimu, mizimu, mapepo na majini yamekuwa yanatumia kuwaingilia na kuwavuruga na kuwatesa, ninatamka nimeyafunga hayo malango sawa sawa na neno la Bwana, Mathayo 16:19, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninapiga muhuri na chapa ya damu ya Yesu ya kwamba uponyaji, ukombozi, urejesho, kazi na baraka, amani, furaha, ujasiri na nguvu walizopokea ni za kudumu kwa sifa na utukufu wa jina lako. Baba, nasema asante kwa wale ambao tumesikia shuhuda na imani zetu zimeinuliwa Bwana, sawa sawa na kiwango cha imani, lakini zaidi kwa huruma na rehema na fadhili zako ukatutendee matendo makuu zaidi ya utukufu wa jana, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana ninaomba, tunaomba na kuamini na kushukuru. Sema amina. Tumpigie Mungu makofi. Ya baraka, ya muujiza wa pesa na mahitaji yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru mashariki iachilie, magharibi isizuie kwa jina la Yesu. Ninaamuru kaskazini iachilie, kusini isizuie kwa jina la Yesu. Mwambie pokea unalohitaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya ufufuko. Mtikise mwambie pokea kwa jina la Yesu. Mtikise mwambie pokea, ili kama amini amini hivi Hiyo imani itikise, ilegee, ing'oke, ing'oke kwa jina la Yesu, itoke. Pokea, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako ishafanyika. Tumpige Yesu makofi. Sasa Mungu anaahidi kwa neno lake kama tulivyosikia, anaenda kutufufua. Anapoenda kukufufua si jinsi ya mwili, anakufufua wewe pamoja na watu wako na vitu vyako na namna zako. Mwambie mwenzako siku yako ndiyo leo ya kufufuliwa. Amina. Na jana nilibakisha kiporo cha kuomba na watu, hasa wale ambao kazi zao, biashara zao zimekufa. Lakini pia nilishaomba na wale ambao hawana kazi na wakaja jana. Amina. Sasa leo kwa kuwa Yesu amekuhurumia, nitapoita watu ambao ulikuwa na kazi au ulikuwa na biashara ilikufa. Sasa unaweka imani kwa nguvu ya ufufuko ambao Yesu amekuahidi, afya na uzima. Naomba muujiza wa baraka ya kiuchumi na kifedha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, naomba baraka ya uzima na uhai katika milango mitano yangu ya fahamu, kwenye macho yangu, masikio yangu, pua yangu, ulimi wangu na ngozi yangu, kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo, katika wote wa roho yangu, nafsi yangu, moyo wangu na mwili wangu, kwa damu ya Yesu inene baraka, inene mafanikio, inene mpenyo kwa jina la Yesu. Fungua mikono, pumua ndani na nje. Robo sikandara baba boshiande baba. Baba, umeandika kwa neno lako katika Mathayo 19:29. Ukamwambia Petro, Yesu kajibu Petro, ukamwambia Petro akakuuliza swali, akasema Bwana, tumeacha yote, tumeacha kazi, tumeacha mali zetu, tumeacha wake, tumeacha familia, tumeacha mashamba kwa ajili ya Injili. Yesu kajibu ukamwambia, yeyote aliyeacha kitu ama aliyetoa kitu kwa ajili ya Injili, aliyesimama na Injili, aliyesimama na mimi Bwana kwa kazi yangu ya Injili, tazama atapokea mara 100 zaidi wakati huu sasa na uzima wa milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa neema ulionipatia, kwa kibali na kwa mafuta, ninatamka neema ya msalaba ikashuke kwa kila mmoja Bwana, kwa hatua aliyochukua kusimama na Injili, kwa kiasi chochote kile ulichomgusa na alichothubutu kuweza kusimama, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakemea roho mchafu wa hasara, wa kufilisika na chuma ulete. Achie mikono yako, achie miguu yako, achie sura yako, achie uwepo wako kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ukawajibu sawasawa na hitaji la moyo wao. Wajibu wanahitaji urejesho wa ndoa, Bwana wapatie katika jina la Yesu wa Nazareti. Wanahitaji urejesho katika biashara, katika kazi, Bwana gusa kazi zao, gusa biashara zao, zitoe katika mavumbi, ziketishe na wakuu Bwana, katika jina la Yesu. Ninatuma malaika wanaoshughulika na nyanja zote za maisha ya binadamu kwa damu ya Yesu msalaba na kwa nguvu ya ufufuko, nguvu ya Roho Mtakatifu. Malaika akusaidie sasa katika biashara yako ikainuke, ikastawi tena, katika kazi yako, miradi yako ikainuke na kustawi na kuendelea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea baraka, pokea uzima. Mungu achilie baraka kwako na kwa mume wako, achilie baraka kwa watoto wako, achilie baraka kwa watu wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Achilie baraka kwa wazazi wako. Baba, nakushukuru, ninakuinua. Tenda muujiza, tenda muujiza Bwana. Washangaze, washangaze watoto wako, washangaze watoto wako, wakuone, wakuamini kwa viwango zaidi ya walivyokuwa navyo. Bwana, jidhihirishe.
Ninasema ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana,
Kauka, usiogope. Njoo na miguu yako.
Ninasema
Njoo. Maombi haya hayatakuwa na maana kama huyu Yesu hatoingia ndani yako.
ndio, ndio Bwana,
Hautaweza kushinda kama huyu Yesu hawezi kuwa ndani yako.
ndio Bwana, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana.
Kristo, kamata kichwa chako na mikono miwili, sema kichwani mwangu ninavaa kofia ya wokovu. Yesu Kristo, wewe ni Bwana wa mabwana. Kwa jina lako Yesu Kristo Bwana, ninamkataa shetani, ninampinga shetani na kazi zake zote na ushirika wake wote na dhambi zake zote, kwa jina lako Yesu. Kamata kifua chako na mikono miwili, sema kifuani mwangu ninavaa diria haki, ninasamehe yule yote aliyenikosea, ninatubu dhambi zangu zote. Nioshe kwa damu yako Bwana, nioshe kwa damu yako msalaba, nitakase kwa damu yako msalaba, niuishe kwa damu yako msalaba, nifanye kuwa mwenye haki, nijalie neema ya kuwa mwenye haki, nijalie neema kuwa mwenye haki katika jina la Yesu Kristo. Kamata kiuno, sema kiunoni mwangu ninavaa mshipi wa ukweli kwa jina lako Yesu. Nijalie neema ya ukweli sawa sawa na neno lako, niishi ukweli siku zote za maisha yangu katika jina lako Yesu Kristo Bwana wangu, amen. Inama, kamata miguu yako, sema miguuni mwangu, sema miguuni mwangu ninavaa viatu vya utayari kwa ajili ya injili ya amani ya Bwana Yesu Kristo. Ninapokea amri ya neno lako Bwana, Luka 10:19, ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Umeniahidi e Bwana, hakuna chochote ambacho kitanidhuru. Kwa amri ya neno lako Luka 10:19, ninasafiri katika eneo ninaloishi, katika eneo la kazi, katika eneo la biashara, kwa jina la Yesu ninakanyaga nyoka na nge. Hebu nyanyuka sasa, anza kukanyaga, nyanyua miguu yako, anza kukanyaga, sema kwa jina la Yesu ninakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Kwa jina la Yesu Kristo ninakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Mahali ninapolala, kwenye kitanda changu, kwenye biashara zangu, kwa jina la Yesu ninakanyaga, kanyaga kwa nguvu, nakanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu, nakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui katika eneo la kazi, katika eneo la biashara, kwenye maisha yangu, kwenye njia zangu, njia panda zote, juu na chini, kwa jina la Yesu Kristo. Sema asante Bwana Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu jina.
Jina la Yesu ni jina.
Ale jina, jina la Yesu jina.
Jina, jina la Yesu ni jina.
Jina, libarikiwe jina la Yesu milele, jina la Yesu jina.
Jina, jina la Yesu ni jina.
Jina, ale jina, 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 jina. Jina la Yesu ni jina, ni jina.
Jina, jina la Yesu ni jina.
Yeah, yeah. Jina, jina la Yesu ni dawa.
Jina, jina la Yesu ni dawa.
Ehe. Jina la Yesu ni tiba ya kutosha. Jina la Yesu ni dawa.
Jina, jina la Yesu ni dawa.
Ale jina, jina la Yesu ni tiba.
Jina, jina la Yesu ni tiba.
Yeah, yeah, yeah. Ale jina, jina, jina. Jina la Yesu ni jina, jina. Ay, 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 ay.
Jina la Yesu ni
Ale jina, jina la Yesu ni jina.
jina, jina la Yesu ni jina.
Jina, jina. Jina lenye nguvu ni jina. Sasa ukishindwa kutabasamu kwa Yesu, siku ukifika mbinguni atakulaumu. Kwa nini ulikuwa hutaki kumtabasamia wakati uko mbele ya watu? Ukimwonea haya leo, atakukana na yeye siku ile. Usionee haya, sawa? Tabasamu, cheza kama vile anakuona hivi. Nisikie wamama wakimpigia Yesu vigelegele vya shangwe. Jina. Unajua kwa nini tunalitaja jina la Yesu? Kwenye kitabu kile, sikumbuki vizuri, anasema tumekirimiwa jina la Yesu.
Jina lenye nguvu. Kwa jina hilo kila goti linapigwa, vitu vyote vya mbinguni vinaamuru, vinasujudu kwamba ni Yesu pekee anaweza. Ndio maana tunalitaja. Ukilitaja jina linabadili maisha yako. Ukilitaja jina linaokoa maisha yako. Ukilitaja jina linakupa uzima. Ukilitaja jina linakupa afya. Unapolitaja jina unapata vile ambavyo ulikuwa huvipati. Ndio maana tunalitaja na kulitukuza jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Akamandaba, ruka juu, akamandaba. Akama Masai, ruka juu, akama Masai. Tunasema ruka juu, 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 ruka kwa Yesu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu,